Kitendo cha wewe kuacha kufanya shari kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile yazingatiwa kuwa ni ibada na wewe utalipwa. Na kitendo cha wewe kufanya kheri kwa kuzingatia kuwa ni amri ya Allah na ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, ile ni ibada na wewe utalipwa kutokamana na ibada hiyo. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Main point iko katika aya hii, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ufalme wote upo katika mikono yake. Yeye ndiye mwendeshaji wa kila kitu, yeye ndiye mpaji riziki watu, yeye ndiye mfanyaji wa kila au ndiye mwezeshaji wa kila unaloliona linaendelea katika ulimwengu huu. Sasa atuambia Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, huyo mmiliki wa ulimwengu mzima ni yule ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti. Haya mauti leo hii waona mtu kafa, yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo, walhayata, si hivyo tu kwamba Allah ameumba mauti, walhayata, na ameumba pia uhai. Mimi na wewe tuko hai. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mauti na uhai kwa ajili gani? Lengo hasa ni lipi? Liyabluwakum, ili akutahinini nyinyi, awape mitihani mbalimbali. Sawa, eh? Akupe mitihani wewe kisha akutazame, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika ninyi ambaye kwamba atafanya matendo mema na atasubiri dhidi ya mitihani atakayopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni wangapi katika sisi waliotahiniwa kidogo tu na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha reli ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupinda kwenda katika njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatawakubalia nayo yaum alqiyama. Qala Allah ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Allah asema atakayejifanyia, atakayeifanya usiokuwa Uislamu akafanya kuwa ndiyo dini yake, yauma alqiyama hatokubaliwa nayo siku hiyo. Atakwenda amefanya matendo kemkem, lakini kwa Allah tabaraka wa taala atahesabiwa hakufanya kitu. Limadha? Liannahu ibtagha ghaira alislami dinan, amefanya usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini yake, na amefanya mwenendo ambao kwamba sio mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ndio mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo pale alipotahiniwa kidogo na Allah, kaona akitafuta, anaona kwamba yeye kama hapati, basi akaona mbona yule fulani sio Muislamu, haswali, hafanyi ibada, lakini kila siku yuingiza riziki, kila siku yeye anazidi kutajirika na sio Muislamu. Katika Uislamu kuna dhulma na kadha wa kadha. La, la, hiyo ni desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki ni ya kila mtu, kila mwanadamu, kila kiumbe kina riziki yake, na wewe hautokufa isipokuwa umemaliza riziki yako kabisa. Hakuna atakayetumia riziki yako wewe hata kidogo, kwamba eti unakufa unaacha riziki yako wengine wanaitumia. La, ile uliokufa nayo ndiyo ya kwako, kilichobakia sio chako.